Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sadiqil amin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istabraqin wajana aljannatayn dan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Fihinna qasiratu tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya tulizosoma ni kuanzia aya ya 53 ndani ya surati Rahman. Aya ya 54 na 55 ndio tulioishilia katika darasa letu lililopita, ambapo aya hizi zilikuwa ni kiunganishi ya maudhui iliyopita katika kuwaelezea watu wa peponi na neema ambazo Allah tabaraka wa taala amewaandalia kutokana na juhudi zao walizozifanya katika dunia. Pale aliposema tabaraka wa taala huko nyuma, waliman khafa maqama rabbihi jannatan, na atapata yule ambaye ameogopa kusimama mbele ya Mola wake kwa kutenda kheri, jannatani, atapata mabustani mawili ya peponi. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Dhawata afnan, Allah kayasifu hayo mabustani mawili kwamba ni dhawata afnani, ni mabustani yenye matawi na matunda na miti ya aina mbalimbali. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Fihima, Allah kaelezea kwamba ndani ya mabustani hayo mawili ya peponi atakayowapata mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Allah, ainani tajriani, kuna mito miwili ambayo inapitisha maji. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Fihima, ndani ya hayo mabustani mawili, min kulli fakihatin zawjan, kutakuwa na sampuli mbili za kila aina ya matunda. Kutakuwa na sampuli mbili, kama ni chungwa litakuwa na aina mbili, kama ni pera lina aina mbili. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Muttakiina ala furushi, hali ya kuwa wao watakuwa wameegemea katika matandiko. Batainuha min istabraqin, yaliyojazwa ndani hariri nzito. Wajana aljannataini ndani, na itakuwa karibu mno yale matunda kwa yule ambaye anachuma katika mabustani hayo, yatajisogeza karibu kwa ajili ya kuchumwa katika mabustani hayo.
Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Fihinna qasiratu tarfi, haikuishia kwenye matunda tu na vyakula katika mabustani hayo mawili. Allah anasema fihinna qasiratu tarfi, watakuwemo katika magodoro hayo. Baadhi ya mufasirina wanasema fihinna ay fi furush, tumeelewana eh? Fi furush, kama tulivyosoma huko nyuma kwamba Allah anasema muttaqiina ala furushi batainuha istabraqi, watakuwa wamejiegemeza, hali ya kuwa wamejiegemeza katika magodoro na matandiko, batainuha min istabraqi, ambayo yatakuwa yamejazwa ndani yake hariri nzito. Kwa hiyo fihinna, katika magodoro hayo, maana godoro likiwa peke yake halipendezi eh? Godoro halipendezi, yaani wewe ujipumzishe na kwenye godoro peke yako. Allah anasema fihinna qasiratu tarfi, katika magodoro hayo watakuwepo wanawake ambao wamezuilia macho yao kuangalia wasiokuwa waume zao. Qasiratu tarfi ay qasarna absarahunna ila ghairi azwajihinna, wamezuia macho yao kuangalia wasiokuwa waume zao. Maana yake muda wote wao waangalia waume zao, sio wale viruka njia, mara kaangalia yule anapita kavaa vipi, yule atembea vipi, kaka yule mimi nampenda yule. Wewe na mume wako ampenda kaka yule, umpenda nini? Hawa ni kasiratu tarfi. Allah amewasifu kwamba ni wenye kuzuilia macho yao kuangalia ila ghairi azwajihinna, kutoangalia wasiokuwa waume zao. Maana yake absaruhunna maksuratun ala ru'yati azwajihinna, kuangalia tu waume zao, ndio macho yao kazi yao. Watakuwemo kwenye magodoro hayo. Lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, ambao hawajaingiliwa na mtu wa aina yoyote kabla ya waume zao, wala jan, wala hawajaingiliwa na jini wa aina yoyote. Maana yake ni urban atraba abkara, bado ni wanawali. Ndiyo maana kwa sababu Qur'ani tulizungumza huko nyuma, kitabu cha Qur'ani ni kitabu cha kipekee. Hata taabiri zake Qur'ani hazileti fedhea kwenye kukisikia kikisomwa, wala hakileti fedhea unapokisoma. Waweza ukisoma Qur'ani mbele ya mkweo na kusiwe na ukakasi ya maneno yake. Waweza ukaisoma Qur'ani mbele ya binti yako au yeye akaisoma mbele ya baba yake na kusiwe na ukakasi wowote, kwa sababu hata lugha iliyotumika kwenye Qur'ani ni lugha ya staha, ni lugha ya staha. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akasema la yatihi batilu min baini yadayhi wala min khalfihi. Huwezi kuona ukakasi kwenye kuisoma Qur'ani huko ilikoteremshwa wakati huo mpaka kiyama kitafika, hakuna ukakasi. Leo angalia maneno yote haya Allah anayosema, fihinna qasiratu tarfi lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, yote ni kinayatun anil jimaa, kinayatun anil jimaa, kwamba wao hawajaguswa na mtu wa aina yoyote kabla ya waume zao wala jini wa aina yoyote, ni kuonyesha kwamba hawajafanya tendo la jimaa, lakini Allah amelizungumza kwa lugha ya staha. Allah amelizungumza kwa lugha ya staha. Ala kulli hal, hawa watakuwepo Maalumu kwenye magodoro ya wale watu watakaopewa yale mabustani. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban dhawata afnan fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban fihinna kasiratu tarfi lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan. Wao wanazuilia macho yao kuangalia wasiokuwa waume zao. Lam yatmithuhunna, hawajapoguswa wala kuingiliwa na mwanamme wa aina yoyote wa kibinadamu, wala jani wala kijini. Wadogo kabisa wako kwenye magodoro yale wakisubiria wale ambao wataambiwa, haya, wewe bustani hii zako na vilivyomo ndani yake. Maana yake humo utakuta kuna hayo matunda, miti ambayo wachuma, ukikaa, ukisimama, ukilala, wachuma matunda yake, waambiwa hivyo vyote vyako. Utafika humo ndani utakuta kuna mito inapitisha maji, yote ni ya kwako. Utakuta magodoro, na magodoro hayako peke yake, kuna vijibiti humo vya kusubiria, pia vyako hivyo. Watakani tena mzee Chokocha, labda atakachongo ndivyo au hii sasa yote tamatta. Ulipata tabu sana duniani, kuamka alfajiri, kutia udhu, maji ya baridi, watetemeka, lakini kwa sababu wafanya vile, kwa sababu gani? Liannaka takhafu maqama rabbika, kwa sababu ulikuwa wafanya vile unaogopa siku ya mwisho utasimamishwa mbele ya Mola wako. Ndio maana unaamka alfajiri, baridi yote unatia udhu, unaenda swali. Ndio maana unaamka saa 8 za usiku unatia udhu, unasimama kwa ajili ya kumridhisha Mola wako. Yale matokeo hayo yote ndio hao Allah anasema waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Jannatan tutaona kwa mbele itajirudia, lakini haya wanapewa wale ambao walifanya juhudi katika dunia. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi neema za Mola wenu enyi majini na watu ambazo mnazikaribisha? Hizi pia ni katika neema za Allah, wapeni mabustani yaliyojaa kila kitu humo ndani na kila aina ya anasa humo ndani, ambazo anasa nyingine duniani hazikupatikana, bali zote karibia hazikupatikana, kwa sababu ulizozipata peponi, utakazozipata peponi zina tofauti kubwa na anasa ambazo ulikuwa ukizipata duniani. Yoyote hailingani na ya peponi. Tumeelewana? Naam. Kaannahunna liyaqutu wal marjan, imekuja kwa tashbih, tashbihun mursalun mujmalun. Shabaha Allahu tabaraka wa taala nisaa aljanna bilyaqut fi safa, fi safa. Allah amewafananisha wanawake wa peponi hao, amewafananisha na yaquti, yaquti wal marjan, kaannahunna alyaqut wal marjan, kana kwamba wao ni yakuti na marjan katika usafi waliokuwa nao na uzuri waliokuwa nao. Waweza ukasema ni madini ya yakuti, waweza ukasema ni madini ya marjani, namna usafi na uzuri waliokuwa nao. Waweza ukasema hawa sio watu, hawa sio viumbe, haya ni madini. Ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Wale wanawake walimuona Yusuf uzuri wake, uzuri wa Yusuf tu uliwashangaza, ambaye ni mwanadamu mwenzao, mpaka wakahamaki wakasema, hapana, huyu si mtu, huyu itakuwa ni malaika alokirimiwa. Na Yusuf amepewa sharti ya uzuri, hakupewa uzuri wote. Lakini hawa wanawake wa peponi, Allah tujalie tuwapate, hawa wana uzuri ambao huwezi kuwafananisha na kiumbe Chengine, si malaika, si nani, mpaka mwenyewe Allah tabaraka wa taala kawafananisha na yakutu wal marjan. Haulai niswa fi safaihinna wa jamalihinna wa bayadihinna kaannahunna alyaqut wal marjan. Uzuri wao, kupendeza kwao, kuvutia kwao, waweza ukasema ni yakuti na marjani, madini haya. Haya, wewe ushawahi kumsifu mwanamke na hayo? Sisi kusifia sana, mtu atasifia mwanamke na mwanamuziki kwa sababu kajipaka makeup. Wale pia ni wabaya tu, mwaona vile wana makeup wale, ambia yule kama Rihanna, yule kama J-Lo, yule kama fulani, wale ni makeup tu wale. Eti hawa dada zetu wazuri kuwasifia na wale wasiokuwa kujitoharisha, hakuna lolote, ni makeup zile wakijipaka zile, kama mkute huko jikoni ndio haja jipaka hizo makeup, unaweza kusema ndume mwenzio kavaa gauni. Lakini Allah wanawake wa peponi hakuwasifu na viumbe hivi vya kawaida, malaika, majini na wanadamu. Anasema kaannahunna liyaqut wal marjan balagna fi safa wal jamal, wamevuka katika uzuri. Lakini usisahau kwamba hao wameandaliwa nani? Waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Sasa kama wawataka haya, ogopa kusimamishwa mbele ya Mola wako kwa kuacha maasi na kujitahidi kufanya nini? Kumtii Allah tabaraka wa taala, ili ukaribie kuwapata kwa kutenda yale kwa mema. Naam, kaannahunna yushbihuna alyaquta walmarjana fi safaihinna wa humratihinna, katika ule uzuri wao na wekundu wao. Qala Qatada kaannahunna fi safai lyaqut wa humratu lmarjan, kana kwamba ni ule usafi na uzuri wa yakut wal marjani, na ule wekundu wa marjani. Marjani madini ya aina nyekundu. Kwa hiyo walivyokuwa na mchanganyiko wa weupe na wekundu, waweza ukasema kama ni yakut, waweza ukasema ni marjani. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni neema zipi za Mola wenu enyi majini na wanadamu ambazo mnazikadhibisha? Hal jazau lihsan illa lihsan, hayawi malipo ya wema isipokuwa ni kulipwa wema. Imekuja kwa alistifham bimaana nafi, kwa sababu wanasema watu wa lugha, tati hal fi arba'ati maani, hal inakuja kwenye maana nne. Maana ya kwanza ya hal inakuja bimaana al-istifham, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, akiwauliza makafiri wanapoingizwa motoni, je, yale aliyoahidini Mola wenu mmeyakuta ni kweli? Maana mlipokuwa duniani mlikuwa mwaona ni ngano za kale, hakuna moto, hakuna kuhesabiwa. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, mmeyakuta yale yote yaliyoahidiwa na Mola wenu ni ya kweli? Hali hapo imekuja katika maana yake ya istifham. Hali hapa imekuja katika maana yake ya istifham, lakini hali maana ya pili, hali wakati mwingine inakuja kwa maana ya amri. Hal yakhruju min ma'nahu al-asli lilistifham ila ma'ani akhar wa huwa ifadati al-amri. Saa ingine inatoka katika hali yake ya kawaida istifham, inafidisha amri, kama Allah tabaraka wa taala aliposema fahal antum muntahun, Ai intahu, alipokuwa ameharamisha pombe, alipokuwa ameharamisha pombe, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibu, mpaka mwisho wa aya anasema fahal antum muntahun. Imekuja hal hina bimaana al-amri, ay intahu an shurbi al-khamri wal maisir wal azlam wa rijs, achaneni na hivi vyote, achaneni. Kwa hiyo hali afadat madha al-amr, maana ngapi? Eh? Maana ya pili. Maana ya tatu ya hali yati bimaana nafsi wal juhud, inakuja kwa maana ya kukataa. Yakhruju min maanahu alhaqiqi wal asli ila maani ukhra wa minha an-nafyi wal juhud. Mfano aya hii, hal jazau al-ihsan illa al-ihsan, hayawi malipo ya wema isipokuwa ni kulipwa wema. Waliman khafa maqama rabbihi jannatan, kule kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake akatenda mema, ile ni ihsani mwanadamu anaifanya. Kwa hiyo Allah naye anamwambia jannatan, na wewe unastahiki mabustani mawili kwenye pepo. Jazau al-ihsan bi ihsan wal isaa bi isaa. Lakini wale ambao walikuwa wafanyi ibada, wafanyi kheri, wafanyi chochote, watalipwa pepo na mabustani. Kwa sababu wao asau billah, walimkosea Allah na Allah naye akawalipa kwa makosa yao kuwaingiza motoni. Maana ya ngapi hiyo ya hali? Maana ya tatu. Maana ya nne ya hali yati bimaana tahqiq wa qad. Mfano kauli ya Allah tabaraka wa taala aliposema hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hal ata ay qad ata, qad ata, kwa hakika imepita kwa mwanadamu zama nyingi. Lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuwa ni kitu chenye kukumbukwa wala kutajwa. Hali hina bimaana qad. Kwa hiyo hizi ni maana za hali kama ambavyo zimekuja katika Qur'ani. Hakuna maana ya tano ya hali isipokuwa ni hizi nne. Hal jazau al-ihsan illa al-ihsan, hayawi malipo ya mwenye kufanya wema isipokuwa ni kupewa wema. Hayawi malipo ya wema isipokuwa ni wema. Maana yake kama tadinu tudan, unavyokopeshwa ndivyo utakavyolipa, unavyokopa ndivyo utakavyolipa. Kwa hiyo haiwezekani eti watu wawe miongoni mwao wanafanya ibada, wanaacha usingizi, wanaacha vyakula vyao kwa funga, wanajizuilia na makosa na maasia, alafu siku ya Kiyama waambia ah, basi nimewasamehe nyote, ingieni mliofanya na msiofanya, ingieni peponi. Hii itakuwa ni akili ya kiendawazimu. Hiyo itakuwa ni akili ya kienda wazimu. Lazima kuwe na tofauti. Zile juhudi alizozifanya mwanadamu duniani basi alipwe. Wa an laysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa. Mwanadamu hatakuwa na chochote zaidi ya kile alichokifanyia juhudi kukitenda. Kisha siku ya Kiyama juhudi zake atakwenda ziona mbele Allah, na si kuziona tu, thumma yujzahu aljazaa al-awfa, kisha atalipwa malipo kamilifu bila kupunjwa kutokana na juhudi. Kwa hiyo kila mmoja atakuwa na grade ya ihsani atakayofanyiwa na Allah. Sio sote kwamba tutakuwa na grade moja ya ihsani za Allah. Ihsani ya Allah kwetu sisi itakuwa yategemea juhudi za mtu alipokuwa ulimwenguni.
Juhudi zako, ukiwa na juhudi kubwa utapata pepo ya juu na mambo mengi zaidi, kama ambavyo tutaona huko mbele Allah tabaraka wa taala atatufundisha. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi neema za Mola wenu enyi majini na wanadamu ambazo mnazikadhibisha? Wa min dunihima jannatan, na chini ya mabustani hayo mawili kuna mabustani mengine mawili. Chini kidaraja, sio maana chini kwamba chini kidaraja ya mabustani hayo yaliyopita mawili, jannatan, kuna mabustani mengine mawili katika pepo. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Baadhi ya mufassirina wanasema wa min duni tilka aljannataini fil fadila wal qadar jannatani ukhrayan, katika chini ya daraja ya bustani hizo mbili zilizopita kuna madaraja mengine, kuna mabustani mengine mawili ambayo bustani hizo mbili zilizotangulia za mwanzo lisabiqina, za wale waliotangulia na kushindana wale katika kheri, kama ambavyo tutaona katika surati Al-Qiyama. Wal ukhrayani, na mabustani haya mawili yaliyofuata mawili, li ashabi yamin, hayo yatakuwa kwa watu wa upande wa kuliani. Wala shakka anna maqama as-sabiqina a'zam, wala hakuna shaka kwamba nafasi ya wale waliotangulia katika salafu saleh nafasi yao ni kubwa kuliko sisi tuliokuja baada yao, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, fa ashabul maimanati ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama wasabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Allah amewaita ulaika al-muqarrabun, ay min Allah azza wa jalla, wamekurubishwa kwa Allah kutokana na kule kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuishi na Mtume na kukubali, kwa sababu ni mtihani mkubwa huu. Wangapi wamemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini hawakumwamini? Kwa hiyo yawezekawa, wallahu a'lam, ungelikuwepo wewe au mimi pia, yawezekawa kadari ingetupitia hivyo tusimwamini, ukaona huyu kazaliwa kumuona kama walivyosema wenzetu. Kwa hiyo wale walioshinda imani zao wakamwamini Muhammad, Allah anasema ulaika almuqarrabun, wao ni wenye kukurubishwa na rehma za Allah tabaraka wa taala, ambao ndio wale waliman khafa maqama rabbih jannatan, zile bustani mbili za mwanzo, as-sabiqun ndio wanazipata zile. Wa min dunihima jannatan, na chini ya mabustani hayo mawili kuna mabustani mengine ambayo baadhi ya ulama wanasema li ashabi liyamin, haya ni wale watu upande wa kulia, ashabu liyamin. Wallahu a'lam. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi neema za Mola wenu enyi majini na wanadamu ambazo mnazikadhibisha? Mudhammatan, mabustani mawili hayo yakiwa na rangi ya kijani iliyokolea mpaka kupelekea weusi. Mudhammatan ay shadidul khadra, shadidatani khadra, zenye weusi uliokolea katika kijani. Maana kile kijani kinapokolea kwenye mmea mpaka ule mmea unafanya kama mweusi. Na hii inaletwa na nini? Nani anaweza kutuambia? Wakulima wapo. Hii inaletwa na nini? Kijani kilichokolea katika mimea mpaka kinapiga weusi, eh? Rutuba tu, maji. Tumeelewana eh?
Kwa sababu mule na maji kwenye mabustani, mito, kwa hiyo ile ardhi inamwagiwa maji saa yote, kwa hiyo ile mimea inakuwa kijani kilichokolea, kijani kilichokolea ambacho kinapelekea mpaka weusi, ambaye mtu akipita tu ataona kwamba bustani hii inamwagiliwa maji. Maana kuna tofauti bustani inamwagiwa maji na isiyomwagiwa maji. Ile isiyomwagiwa maji vizuri yaweza ikawa na ukijani, lakini ukijani wake wa kawaida, na nyingine pembeni yake ikawa na ukijani uliokolea, mtu akajua ile haikaukiwi kunyeshewa maji. Ndio hizo Allah tabaraka wa taala siku mudahammatan, zikiwa bustani hizo ni zenye kufunga weusi wa ukijani kwa sababu ya kumwagiwa maji. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi neema za Mola wenu mlezi ambazo mnazikaribisha enyi majini na wanadamu? Fihima ainani nadhakhatan, katika mabustani mawili hayo ya peponi na chemchemu ambazo zinabubujisha maji. Ndio hiyo na mudahamatan, zimekuwa za kijani mno na weusi kwa sababu fihima ainani nadhakhatan, katika mabustani hayo mawili ya peponi kuna chemchemu mbili nadhakhatan ambazo zinabubujisha maji wakati wote, wakati wote inabubujisha maji. Mimea hili inapata maji, bustani yale inapata maji. Qala Abdullah bin Mas'ud wa Ibn Abbas, tundhahu ala awliyai llahi bilmiski wal ambari wal kafur fi dauri ahli janna. Basi na wale watu wa peponi wenyewe watakuwa kana kwamba kuna vipira vinavyomwaga mwaga, mseme aina gani? Yaani kama kuna mipira inayotoa matone tone kwa mbali madogo, yani ambayo yanamwagia miski, kafuri, ambari kutoka kwenye chemchemi na hivi hivi. Wale wenyewe, achia mimea sasa, wao wenyewe, yani ni furaha juu ya furaha. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Fihima fakihatun, katika mabustani hayo mawili ya peponi kuna matunda wa nakhlun, na tende, wa rumanu, na makomamanga. Khusa bidhikri nakhl wa rumman, kwa sababu kuna atfu al-am baada al-khas. Tumeelewana? Atfu al-am au atfu al-khas baada al-am. Nakhl, rumman, haya yote ni katika nini? Katika matunda. Ilikuwa yatosha fihima fakiha, yakaingia yote matende na, lakini tuliwahi kuelezea mti wa mtende namna ulivyokuwa na faida kubwa ukilinganisha na miti mingine. Waruman, mkomamanga nao ni hivyo hivyo, bali matunda haya yalikuwa ni matunda maarufu zaidi katika jamii ya Waarabu kuliko matunda mengine yote. Kwa hiyo hususa bidhikri li sha'nihima wa kaunihima maarufa lada mujma au majma al-arabi. Katika bustani hiyo au hizo mbili kuna matunda na kuna mitende na kuna mikomamanga. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Fihinna khairatun hisanun, Katika mabustani hayo kuna wanawake wazuri, watenda kheri, hisanu, wenye nyuso nzuri katika hayo mabustani. Ay fi tilka aljinan nisaun salihat fihinna khairat, kuna wanawake wema katika hayo mabustani, hisanu, wenye nyuso nzuri. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi katika neema za Mola wenu enyi wanadamu na majini mnazikaribisha? Hurun maqsuratun fil khiyam, wanawake wenyewe hao wazuri wema. Hurun ni mahuru laini, hurun ni jamu ya haura ambayo ni shiddatu bayad wa shiddatu sawadi fil aini, ni ule weupe mno ambao umezunguka mboni nyeusi mno. Tulizungumza nafikiri siku moja hapa. Hurun ni jamu ya haura, mwanamke mwenye macho meupe mno ambayo yamechanganyika na mboni nyeusi mno, huyu anaitwa imraatun haura. Alafu kuna inu hapa ikuja sifa hiyo, hurul ain, hurul ain. Ain nayo ni jamu ya aina, ni mwanamke mwenye mboni nyeupe mno, nyeusi mno, ambayo imezungukwa na weupe mno. Aina tena mwenye macho makubwa, hurul ain. Ain jamu ya aina, mwanamke mwenye macho makubwa anaitwa imraatun aina. Wafuatiliaji wa mambo katika ulama, hasa haya ya wa uzuri wanawake, wanasema kwamba mwanamke mwenye macho makubwa na weupe na weusi uliokolea katika mboni zake, kawaida anakuwa ni mwanamke anavutia kwa asilimia kubwa. Asilimia 99 wanaume wanavutika na mwanamke wa aina huyo. Tumetoa hiyo moja kwa sababu kuna wengine hawajui uzuri wa mtu wa mwanamke, bora awe mwanamke kwake yeye. Lakini wanasema mpaka Allah tabaraka wa taala amewapa jina hili hurul ain, maana yake anazungumzia macho makubwa yenye weupe uliokolea na weusi wa mboni uliokolea. Kawaida wanawake sampuli ni weupe, ni wazuri, na mwanamume kamilifu yoyote huvutika na mwanamke wa sampuli hiyo. Mwanamume kamilifu ndio wanawake ambao wataumbiwa watu wema peponi, mahurul ain, ambayo wewe wataka saa zote akuangalie. Kasiratu tarfi, Allah pamoja na uzuri wa macho yao waliopewa hivyo, lakini hawaangalii zaidi ya kuangalia waume zao, maana waume wanataladha kwa macho ya wake zao hao. Mwanamume anataka saa yote aangaliwe na mkewe kwa uzuri wa macho aliokuwa nayo, kwa uzuri wa umbo aliokuwa nalo, avutia mwanamke, hachoshi. Sio wale wetu huku duniani akizaa mara mbili mara tatu, basi wapata fikra ya kufanya mathna. Vijana wengi mathna wanavutika kwa matamanio tu. Yule dada wake kule kashazalisha mara mbili mara tatu, sasa ngoja atakaende kwingine. Na hapo kule pia atazaa yule kule nako atazaa. Tuelewana? Tufanyeni haya kwa sababu ya kuhifadhi dini yetu. Tumewekewa haya zaidi duniani kwa sababu ya kuhifadhi dini yetu, lakini peponi tumewekewa hawa wanawake kwa ajili ya kustarisha, kujistarehesha. Yaani kuna tofauti ya starehe ya mke duniani na starehe ya mke peponi, vitu viwili tofauti, kama vile kwenye kula.
Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anasema hurun, hao wanawake wema hisan, wenye nyuso nzuri, hurun ni mahurul aini maksuratun, ambao wamehifadhiwa fil khiyam, kwenye mahema. Alkhiyam jamu khaima, wamehifadhiwa kwenye mahema, kwenye khitri zao zile. Maana yake si viruka njia, mara kaenda Msambweni, mara kaenda sijui Mwanzake, mara sijui kaenda barabara tatu. Hawa ni maksuratun fil khiyam, wamehifadhiwa kwenye mahema, wako maalum kuwasubiri waume zao. Hawaji misafara mingi hawa, waje wamuulize mama fulani ulikuwa wapi, akwambia nilikuwa naenda barabara tano. Naenda barabara tano vipi sasa? Huko barabara tano waenda, mimi sijui kuna nini. Ah, sio hawa, hawa ni maksuratu fil khiyam, wamestiriwa, wamehifadhiwa katika mahema. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi neema za Mola wenu enyi watu na majini ambazo mnazikadhibisha? Qala Abu Hayyan wanisau tumdahu bidhalika idh mulazimatuhunna albuyut tadullu ala siyanatihinna. Abu Hayyan anasema wanawake husifiwa kwa jambo hili, hurun maksuratu fil khiyam, wanawake husifiwa kwa jambo hili, kwani kule kulazimiana na majumba yao bila kutoka toka bila ruksa, tadullu ala siyanatihinna, jambo lile linaonyesha kujihifadhi kwao. Mwanamke husifiwa kwa kutulizana nyumbani kwa mumewe. Mwanamke hulaumiwa ikiwa hatulizani yote onekana barabarani, hata kama hana jambo baya umtafuta, lakini watu lazima walaumu. Ukipiga kosi utakutana na mtu wa fulani, ukirudi huku akutana naye tena kutoka huku. Mke wa namna hiyo hasifiwi. Mke husifiwa mulazama lilbaiti, waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati ula, bakini majumbani mwenu enyi wanawake, msidange dange kama walivyokuwa wakidanga wanawake wakati wa jahiliya. Sitoke ovyo ovyo ila kwa haja, kwa ruksa za waume zao. Qala al-Hasan al-Basri, lasna bitawafati bituruki, wanawake hao sio wale ambao wanadangadanga njiani na kupitapita huku, wao ni maksuratu fil khiyam, wametulizana kwenye majumba yao. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan. Imekuja takriri, hawajapo wao kujimaiwa na mtu yoyote kabla ya waume zao, wala jan wala majini. Hakuna mwanamume yoyote alumdara na kumgusa yeye kwa jimai kablahum, kabla waume zao, wala jan wala majini. Maana yake wa kwanza ambaye ataanzana nao mwanamke huyu wa peponi ni yule mume aliopangiwa na Allah tabaraka, ndio mume wake wa kwanza ataanzana naye. Hapa pana wakfa, tumetaja mabustani mangapi kwa ujumla? Manne. Mawili ni yale ya kwanza, waliman khafa maqama rabbihi jannatan. Aya zilizofuata alafu dhawata afnan, si ndivyo? Ulama wanasema kama tulivyosema, aljannatani madhkuratani awalan lisabiqina, Yale mabustani ya peponi mawili yaliyotajwa ni ya watu as-sabiquna as-sabiquna as-sabiqun, ndio wataingia yale ya mwanzo. Waljannatani almadhkuratani thania, mabustani mawili yaliyotajwa mara ya pili ni ashabi yamin, tumeelewana eh? Watu wa kuliani. Wandhur kaifa jaala awsaf aljannataini alulayaini, angalia sifa za mabustani yale ya mwanzo mawili, a'la min awsaf aljannataini lataini ba'dahuma, sifa za zile bustani mbili za mwanzo sifa zake ziko kubwa, ziko juu zaidi kuliko mabustani haya yalikuwa ya mara ya pili. Mwanzo walisemaje? Fihima ainani tajriyani, jannatani zile za mwanzo, kwamba mna mabustani, kuna chemchemi humo ambazo zinapitisha maji. Akasema huku kwenye mabustani ya mara ya pili, fihima ainani nadhakhatani, nadhakhatani yajriyani, maana yake ni kuendelea. Nadhakhatani ambayo yanatiririka, tofauti na kupita. Wakala katika bustani zile za mbili za mwanzo, fihima min kulli fakihatin zawjan, katika mabustani hayo na aina mbili tofauti katika kila tunda. Mabustani yale mawili ya mwanzo. Amesema kwenye mabustani mawili haya mara ya pili, fihima fakihatu wa nakhli wa rumani, katika mabustani hayo mawili kuna matunda, tende, makomamanga. Yapi ambayo yako daraja ya juu? Ya mara ya kwanza, mara ya pili? Eh? Mara ya kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani yale zaidi? Kwa sababu yako mawili mawili. Tunaona fihima min kulli fakihati zawjan, ile mara kwanza. Lakini huku mara ya pili, kwenye bustani ya mara pili hakusema hivyo. Ukasemaje? Fihima fakiha, kuna matunda, wa nakhli, tende, rumani, komamanga. Maana yake moja moja, matunda ya aina moja moja. Lakini kule kwenye mabustani mawili ya mwanzo alisema Allah, kaannahunna liyaqutu wal marjan, wasifu wa wanawake wa yale mabustani mawili ya kwanza, kana kwamba wao ni yakuti na marjan. Kwenye mabustani haya mara ya pili ikasema fihinna khairatun hisan, na wanawake wema wenye nyuso nzuri. Sifa hivi ni kubwa zaidi ile mara ya kwanza, mpaka wamefananishwa na madini. Waliman khafa maqama rabbi jannatan, ambao ni mabustani ya wakina nani wale? As-sabiquna as-sabiqun. Vile vile akasema Allah tabaraka wa taala katika kusifu magodoro yale ni matandiko kule mabustani mawili ya mwanzo yale, akasema muttaqiina ala furushin batainuha min istabraqi, hali ya kuwa wanaegemea magodoro ambayo yamejazwa ndani yake hariri nzito kule. Hapa mabustani ya mara ya pili ameyasifu akasema muttaqiina ala rafrafin khudhrin, hali ya kuwa wanaegemea katika mito ambayo ina koronya za kijani, mito ya kijani, mito hii ya kuegemea, wameegemea juu ya mito ya kijani. Ipi ni abla na ipi ina wasifu mkubwa zaidi? Ile ya kwanza, muttaqiina ala furushin batainuha min istabraq. Kwa hiyo yale mabustani ya mara ya kwanza maana yake daraja zake ni za juu zaidi kuliko haya mabustani mawili ya mara ya pili, daraja zake kidogo ziko chini. Na hii itatokana na nini? Na wema ambao mtu ataufanya. Kama baadhi ya mufasirina wameyanasibisha yale ya mwanzo kwamba watapata wale waliotangulia na kushindana hapo mwanzo.
Na haya mabustani ya mapili ya mara pili watapata wale ashabu yamin, wale wenye kutenda matendo mema, ambapo Allah tabaraka wa taala atawakirimu siku ya Kiyama. Allah tujalie katika hawa. Muttaqiina ala rafrafin, hali ya kuegemea juu ya mito khudhri, iliyopambwa na ukijani, wa abkariyin hisan, na magodoro ambayo ni mazuri. Abkari, neno hili ni nisba ya abkar. Baadhi ya mufassirin wanasema kuna mji Yaman ulikuwa unaitwa Abkar. Mji huu ulikuwa ukitengeneza vitu vizuri mno, magodoro hayo, mito hiyo. Baadhi wakanasibisha kwamba yao ni ya nisba, kama mtu kusema Al-Bukhariyu, At-Tirmidhiyu, Al-Masiwaniyu, unaona kwamba nisba ila albalad, wallahu aalam. Kwa hiyo Allah akaegemeza magodoro haya yametengenezwa hapo Abkar, lakini baadhi ya mufassirina wakasema kwamba Abkari ni mji wa kijini, ni mji wa kijini uliokuwa na uundaji wa vitu vizuri sana, wallahu aalam. Lakini hayo hayana ushahidi wa moja kwa moja kupitia kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni ijtihadi zao. Muttaqiina ala rafrafin khudri, hali ya kuwa ni wenye kuegemea katika mito ya kijani, wa abkariyin hisan, na magodoro yalikuwa mazuri. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni zipi neema za Mola wenu enyi majini na wanadamu ambazo mnazikaribisha. Mwisho Allah anaimaliza sura hii kwa kusema tabarakasmu rabbika, limezidi kheri jina la Mola wako mlezi, limekuwa na baraka nyingi jina la Mola wako mlezi, dhil jalali, mwenye utukufu, wal ikram, na ukarimu, mwenye kukarimu. Fabi ayi alai rabbikuma, haipo lakini hiyo imemalizia hivyo, tabaraka smu rabbika dhil jalali wal ikram. Hapa ndio Allah tabaraka wa taala anasimama katika sura hii, surati Rahmani, baada ya kuelezea mengi katika sura hii. Cha kujikumbusha, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, imetajwa mara ngapi kwenye sura hii? Naam, mara 31. Hawa bado vichwa vyao vyepesi hapa. Akumbuka mimi nilikuwa nataka wazee waseme bwana. Fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kwenye sura hii imetajwa mara 31. Wazee hakikisheni, tuweze kufanya kwenye mtihani siku moja. Imetajwa mara 31, lakini kila fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban inakuja baada ya Allah kutaja neema zake alizozifanya kwa walimwengu, kana kwamba Allah anatukumbusha kwamba tusizikadhibishe kwa maasi ya neema alizotupa Allah. Yatakiwa neema za Allah tuzikumbatie kwa taa na kheri na ibada. Ana neema nyingi sana ambazo ameneemesha walimwengu. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, kama mtataka mzidhibiti mzijue kwa uhakika neema zake, huwezi. Wewe mwenyewe ni neema, wewe mwenyewe full ni neema, bali tafsila, wewe kila unachokigusa kwenye mwili wako ni neema, chochote kimoja kimoja ni neema. Kwa hiyo wewe uwezekana una neema zaidi ya 400 unazo wewe peke yake, achana na hizo ambazo ziko nje ya mwili wako. Kwa hiyo tuzishukuruni neema za Allah tabaraka wa taala kwa kutenda kheri, kwa sababu kufanya maasi ni kuonyesha kwamba unazikadhibisha neema za Allah alizokuneemesha.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.